Ndugu mtazamaji, niko na Bwana Zungu, hao ni watani zetu.
Mm.
Sasa leo nataka nimfundishe namna ya kutengeneza mkaa wetu huu. Mkaa wengine unaita mkaa wa bandia. Huu sio mkaa wa bandia, ni mkaa ambao unafanya kazi kama mkaa mwingine. Bwana, mimi ni balozi wako wa mazingira, nafikiri unafahamu.
Ndio.
Na hapa leo nimekuja na hii sample kuja kukufundisha au kukuelimisha au kukujuza kwamba hii ni habari njema katika mkoa wetu wa Simiyu na wilaya yetu ya Meatu na kata yetu ya Mwanuzi na vijiji vyote ambavyo vinazunguka misitu yetu au mapori tengefu ya uhifadhi.
Sawa. Ndio. Sawa. Mm. Ndio.
Kutokana na uharamia mkubwa ambao unatokea kwenye mapori yetu kwa ajili ya watu kujipatia mkaa wa kutumia majumbani, sisi mabalozi wa mazingira tumesha buni mbinu mbadala ambao tunakwenda kuandaa huu mkaa wetu.
Ya, ndio.
Huu mkaa wetu bwana unatokana na mabaki ya mashambani.
Sawa.
Huwezi amini kwamba hii ni miti ya pamba. Huwezi kuamini kwamba humu ndani yake kuna mabaki ya miti ya alizeti.
Ndio.
Huwezi kuamini ndani yake humu kuna magunzi ya mahindi.
Ndio.
Lakini mkaa wetu kama unavyoona ni mgumu, hausambai na unawaka kwa spidi ya radi kwenda kuutumia kwenye majiko yako.
Mm. Ni mgumu. Mm.
Hivyo leo wewe na kuomba tu ukawe balozi mwandamizi kwa wengine kwamba kuna kazi kama ambayo inafanywa na vijana wenu.
Sawa.
So nielewa, huu ni mkaa safi kabisa ambao tunatarajia uingie sokoni muda sio mwingi.
Ah, sawa. Ndio.
Tumeanza kujiandaa kibiashara zaidi.
Lakini wenyewe utatumia majiko ya kawaida tu na kuna majiko tofauti.
Majiko ya kawaida. Ndio maana hapa kwenye picha yetu huu mkaa niliuchoma nyumbani kwangu.
Mm. Mm.
Hili ni jiko la kawaida kabisa ambao mimi niliuchoma nikarekodi mwenyewe. Kama unavyoona, unavyowaka.
Sawa.
Tena unawaka moto kabisa ambao wa kulindima hivi.
Ya, ndio. Ndio.
Sema nielewa.
Sawa.
Na uliivisha kile ambacho nihitaji mimi kiive kwa ajili ya matumizi ya chakula.
Okay. Ya, ndio.
Kwa hiyo unatumia jiko la kawaida wala sio jiko jingine.
Sawa.
Jiko la kawaida ambalo unatumia nyumbani. Na namna ya kukoka moto kama mkaa mwingine.
Ah, sawa. Kama mkaa mwingine.
Ehe. Una swali jingine?
Ah, sawa. Alikuwa ni hilo tu.
Okay, asante. Karibu.
Ah, ya.
Nimekuja nao mahususi hao jamaa wauone ili mwisho wa siku waanze kutafakari jinsi gani tunakwenda.
Eh,
Sisi tunataka tuwekeze, tunataka tuweke kiwanda kikubwa kwa ajili ya kuzalisha huu mkaa.
ya, ndio.
Inawezekana ni hawa watu wakishaamua kwamba sasa vijana twendeni hapo.
Sawa. Ah, sawa.
Si unamsikia leo Mo ni tajiri kijana Tanzania, lakini ana miaka karibia 50, si ndio?
Ni utajiri mzuri tu.
Lakini bado anahesabika tajiri namba moja kijana.
Eh. Sawa.
Sasa sisi tunataka tuwekeze kwenye nishati ya kupikia.
Aya, hamna shida.
Afisa, vipi tuna